Wewe, naomba unisikilize tena, unisikilize kwa umakini. Tunatakiwa kutoroka hapa ndani, la sivyo tukienda kukaa hapa ndani tutaliwa nyama.
Namba mkono wako. Unakumbuka siku nilipokuja kwako?
Eh, nakumbuka.
Nilikuambia nitaenda, nitarudi. Tatizo liko nyumbani kwenu, kati ya wewe na ndugu yako. Huyu ndugu yako Atanasi ndo anasababisha haya yote.
Mama, una maana gani kusema Atanasi?
Usipaniki. Na ndio maana nikakuuliza una kifua?
Eh, mama, mimi kifua ninacho.
Sio kama nilivyokuambia kifua, labda ukajua kifua kama hiki. Kila kifua binadamu wote anacho kifua, ila nikakuuliza una moyo?
Mama, yani kwa haya ambayo mimi yananitokea, moyo ninao mama.
Atanasi ni mtu mbaya. Atanasi ndio mwenye matatizo, anataka kumtoa msukule mdogo wako. Na hapo unapoona alitaka kumuua amweke msukule kwa tamaa ya mali. Usipaniki. Na hapo unapoona Atanasi kakosea masharti. Yalitaka muue na mtoe msukule. Ila umekuja muda mwafaka. Zimebaki siku chache tu kwa kumsaidia mdogo wako.
Ndugu yangu Atanasi, nakuomba utulie. Matatizo kaumbiwa mwanaume ndugu yangu, sawa?
Mimi nawezaje kunyamaza hali ya kuwa zimebaki siku 7 nife? Mimi nataka kuishi, sihitaji nife.
Sawa, matatizo yashatokea. Mimi nataka nikushauri jambo ndugu yangu. Kwa nini usiende kumwambia kaka yako matatizo yote yaishe?
Sasa mimi naanzia wapi? Naanzaje kumwambia hali ya kuwa matatizo yote yamesababishwa na mimi? Eh? Labda uniambie njia nyingine, lakini sio hiyo. Yaani siwezi kabisa.
Ndugu yangu, kwa sasa hatuna njia nyingine. Mimi ningekuomba kwanza tumsubiri mjomba tu. Na imani mjomba akirudi atakusaidia.
Toka lini umeniambia kwamba tunamsubiria mjomba? Ni muda mrefu sasa unaniambia mjomba wako ndo atanisaidia. Mimi nishakuahidi. Kama ni zawadi mimi nitakupatia, naomba unisaidie kuhusu hili. Kwa nini unashindwa kunisaidia na hali ya kuwa ulishasema kwamba unaweza kunisaidia?
Kwa sasa hatuna njia nyingine ndugu yangu. Suluhisho la mambo yao yote ni mjomba peke yake. Basi ningekuomba utulie, tumsubiri tu mjomba.
Sawa.
Wewe, naomba unisikilize tena, unisikilize kwa umakini. Tunatakiwa kutoroka hapa ndani, la sivyo tukienda kukaa hapa ndani tutaliwa nyama, na mimi mwenzako kuliwa nyama haku siko tayari. Unanielewa? Sasa naomba usipige makelele, naomba ukae kimya. Mimi naangalia mazingira jinsi ya kutoka hapa. Umenielewa?
Jei, hivi wewe una matatizo gani katika akili yako, yani katika fikra zako wewe una matatizo gani? Unajikuta shirikani eh? Mimi sina kuambia wewe eh? Hadi kubadilisha badilisha yako unachukulia yani hizi unajiona kama nani kwanza? Leo upo mami, kesho umemchukua tena. Unamwacha mwanamke mzuri sana. Tena ni mwanamke mzuri sana. Unakuwa na mwanamke amejezana jezana. Wewe unapenda suluba kwenye mapenzi eh? Unapenda kujiumiza eh? Wewe kama akikukalia inawezekana wewe ukawa unajipa matatizo katika mwili wako.
Hivi vindevu vyako hivi vinakufanya wewe kama Al-Qaeda, si ndio? Unajilipua kila maeneo. Sina kuona kombe wewe. Wewe kaa kimya, najua unanielewa. Je, chunga. Kuwa na disiplini. Haya maupu ninakupa haya, uweke kwenye akili yako. Mimi niko nakufuatilia sana je. Wenzako kule wa Al-Qaeda kule wakiji wana ndevu hizi ndio wanakuja kujilipua kwenye mambo mengine, wewe unajilipua kwenye mapenzi, unapotea. Tena unapotea pakubwa. Mimi hapa kijijini hapa nilikufanya wewe ni jembe, alafu mimi nikawa najivunia ndo mpini wako, lakini sasa unataka kunipoteza. Ipo siku utakuwa unatafuta mpini wangu uko wapi? Alikuwa ananishauri wewe. Wewe je, mwana kulitafuta mwana kulipata. Mimi nipo hapa sasa hivi sinazungumza naye, mwana kulitafuta mwana kulipata. Hii vitu ninavyokuambia, utakuja kupoteza vitu msingi sana, vitu vya msingi katika maisha yako. Leo nipo, kesho sipo. Hapo utakuja kulia, utakuja kunililia kilio cha machozi. Machozi yanakutiririka, unaona kabisa napita naelekea katika mazingira, unasema alikuwa ananiambia leo sijui. Wewe chunga, je, chunga kama nikutie mkofi, kama nikubaluze, nitakuua mimi. Unanitia uchungu wewe, mimi nitakuua. Je, mimi nitakuua, unanitia uchungu wewe, mambo yako nitakuua mimi. Mimi naondoka. Ndio nitakuja kusema mpini huu sasa unaniacha pa kuchomeka jembe ili pakulimia patashindikanika, mazao yako yote yatapotea. Mimi ndo mpini wako.
Yaani haiwezekani mimi nife hali ya kuwa we mgonjwa upo. Yaani ni bora wewe ufe halafu mimi mzima nibakie.